Kufunga ni zaidi ya kuacha kula chakula. Tofautisha kushinda njaa na kufunga. Haleluya. Tofautisha kushinda njaa na kufunga. Unaweza kushinda njaa na ukawa hujafunga. Tofautisha kuruka chakula ili upunguze uzito. Sina ugomvi na daktari na wala sipingani naye kwa mambo ya afya na kupungua uzito, lakini usije ukaruka chakula kwa lengo la kupungua alafu unasema umefunga. Kufunga ni kitendo cha kuwa mbali na chakula, kula, furaha yoyote ile ambayo inafanya mtazamo wako na msisitizo wako utoke katika uwepo wa Bwana. Chakula kinatufanya mara nyingine tujisikie tumeridhika, umekula, umeshiba, na hivyo mwelekeo wako katika uwepo wa Bwana ukapungua. Kufunga kunamfundisha mwanadamu ya kwamba maisha hayategemei chakula peke yake, bali uwepo wa Mungu. Ni kusema Bwana, ninakuhitaji kuliko mahitaji ya mwili wangu. Yesu Kristo mwenyewe alionyesha mfano huu katika Mathayo 4 fungu la 2 aliposema akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Mimi sikutumi ufunge siku 40. Wala usije ukasema mchungaji Singo ametufundisha tufunge siku 40 mchana na nini na usiku. Ninachosema hapa, Yesu mwenyewe alifunga, alijua kuna nguvu katika kufunga. Na katika kitabu cha Yoeli sura ya 2 na mstari wa 12 anasema, lakini hata sasa asema Bwana, nirejeeni kwa mioyo yenu yote na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuomboleza. Kuna mambo hayatafunguka maishani kama hautafunga. Kuna vitu kufunga, hata Yesu akasema namna hii haiwezekani. Katika Marko 9 fungu la 29 akasema namna hii haiwezekani, haitoki kwa neno lolote isipokuwa kwa kusali na kufunga. Katika historia ya Israeli, uamsho mkubwa, matendo makubwa ya Mungu, walipokabiliwa na vita, walipokabiliwa na njaa, walipokabiliwa na majanga, walipofunga, Mungu alishuka na kuingilia kati. Na hivyo hebu sikiliza hivi. Tunapofunga, jambo la kwanza, tunapofunga na kuomba, tunaongeza usikivu wa kiroho. Moja ya matokeo ya kwanza katika kufunga ni kuongeza usikivu wetu wa kiroho. Mara nyingi kelele za maisha, shughuli nyingi, mahitaji ya mwili na presha za kila siku hutufanya tujisikie kwa urahisi, hutufanya tusisikie kwa urahisi sauti ya Mungu. Lakini wakati mtu anafunga, moyo huanza kuwa makini zaidi kwa yale Mungu anayosema. Danieli alipofunga ndipo uwepo wa Bwana uliposhuka, ndipo Bwana aliposema naye na kumfunulia matendo na mambo makuu yaliyofichika. Wakati mwingine Mungu hasemi kwa sababu amekaa kimya, bali sisi tumejaa sauti nyingine nyingi. Tuna a lot of noises, tuna kelele nyingi kwenye mawazo yetu. Huku umeshiba, huku umekunywa soda hii ambayo umeambiwa usinywe, huku umekunywa juisi hii, mara umefanya hivi. Funga ili utafute network na Baba wa mbinguni. Haleluya. Kufunga na kuomba kunaleta unyenyekevu. Kufunga huvunja hali ya kujitegemea. Humkumbusha mwanadamu kuwa nguvu zake, elimu yake, nafasi yake na uzoefu wake haviwezi kuchukua nafasi ya Mungu. Kufunga kunatufanya tunyenyekee. Kuna kutufanya wewe ujioni ya kwamba si kitu. Inakufanya uone ya kwamba kutegemea, hakuna chochote kingine unachotegemea isipokuwa Baba wa mbinguni. Na hivyo rafiki, Katika tunaporejea madhabahuni, kuna nguvu katika kufunga. Jamani, kuna nguvu katika kufunga. Kufunga ni kunyenyekea. Kufunga ni kunyenyekea. Jambo la tatu, kufunga na kuomba kunaimarisha na kunaleta ushindi katika vita vya kiroho. Vita vya kiroho. Kuna vita ambavyo haviwezi kushindwa kwa akili, uzoefu au uwezo wa kibinadamu, vinahitaji nguvu za kiroho. Tunahitaji nguvu za kiroho. Kufunga hakumpi mtu nguvu zake mwenyewe, bali humweka mahali pa kutegemea nguvu za Mungu. Wakati mwili unaponyamazishwa, roho huanza kuwa imara. Mara nyingi ushindi mkubwa wa kiroho huzaliwa mahali tunapofunga na kuomba. Vita vingi vya maisha ya kiroho, vita vya kiroho, mapambano ya kiroho tunayashinda kwa kufunga na kuomba. Ukombozi wakati unapoonekana kuwa mbali, katika kufunga na kuomba utamkumbuka Hana ambaye hakuwa na watoto. Hana ambaye tumbo lilikuwa limefunga hapati watoto. Hana hakusumbuana na Elkana katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya kwanza. Hana alifunga akimtafuta Bwana, akaenda kwa Eli pale katika hekalu, akamwona Eli pale, yuko pale. Eli mwenyewe akasema, we mama, utalewa mpaka lini? Lakini kumbe Hana alikuwa na uchungu, alikuwa amefunga, alikuwa amefunga kabisa kabisa katika moyo wake, alikuwa amefunga akimtakabari Bwana, akimlingana Bwana. Na funga ya Hana ilisababisha Samueli azaliwe. Samueli alizaliwa kama matokeo ya kufunga na kuomba. Haleluya. Leo tunaombea wafanyakazi wa umma. Wewe ni mfanyakazi wa umma, wewe ni mwalimu, wewe ni daktari, wewe umeajiriwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Njoo hapa. Leo ni siku yako. Tembea. Njoo, njoo. Wewe si unajijua umeajiriwa? Njoo na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, njoo. Wewe mwenyewe unajua umeajiriwa, njoo hapa. Leo tunaomba kwa ajili yako. Mang'ombe, si tupatie wimbo wakati watumishi wa umma hawa wanapokuja, watumishi wanaoifanya serikali ya Jamhuri ya Muungano isonge mbele. Hebu tuwe na wimbo wanapokuja hapa.
Hezekia alipougua, alikulilia ukamsikia, ukamponya na kumwongezea miaka, maana unajibu maombi. Nami leo nakuita Baba, usinifiche uso wako. Oh, unajibu maombi, haleluya. Unajibu maombi, unajibu maombi, na kuamini Bwana.
Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe watumishi wa umma. Alafu mtabasamu, muwe na furaha watumishi wa umma. Nina mambo machache ya kuwaambia na kuwabariki. Jambo la kwanza, sio dhambi kuomba kupandishwa cheo. Jamani, haleluya. Mbona msemi amina? Yaani sio dhambi kumwambia Bwana nataka nipate cheo. Bwana nataka na mimi niteuliwe. Sio dhambi kuomba kupandishwa cheo. La pili, sio dhambi kufanya kazi kwa bidii, hata kama hakuna anayeona, hata kama bosi hayupo, yuko Mungu anayeona. Fanya kazi yako kwa bidii. Jambo la tatu, jiendeleze kimasomo. Soma. Ongeza shule. Soma. Na wewe unanisikiliza huko kituoni, acha malalamiko, soma. Alafu msiache pia kufanya mambo yenu. Wewe umeajiriwa mtumishi wa umma, jenga nyumba yako, nunua shamba, jiendeleze kidogo pale nyumbani, Uwe pia na stadi mbalimbali za kazi, biashara kidogo, ongezea. Hakuna mshahara unaotosha. Hakuna mshahara unaotosha. Ninawaombea vyeo, Bwana awabariki, awapandishe vyeo. Ninawaombea mbona mseme amina? Ni kama hamtaki. Wale wa kule vituoni watapandishwa vyeo kwa niaba yenu. Ninawaombea ya kwamba mpate vibali kwa mabosi wenu. Tunawaombea ya kwamba fitina za maofisini, figisu za maofisini zikae mbali na ninyi. Baba yetu na Mungu wetu, niko na watumishi wa umma hapa, wengine wana mahitaji ya msingi, na mtumishi yeyote wa umma anayejifungamanisha na madhabahu hii, Baba, mimi ni mtumishi wako, umenijibu zamani, umenijibu hivi karibuni, na hata leo utanijibu kwa hawa watumishi wa umma. Wabariki watumishi wa umma, watendee mema, watendee baraka. Bwana, waepushe na mikosi na balaa za kazini. Bwana, wape bidii na uaminifu kwenye kazi zao. Bwana, wapandishe mishahara, wapandishe vyeo. Bwana, watendee yaliyo mahitaji yao. Bwana, wengine wanatamani kujiunga na familia zao. Bwana, ikikupendeza, katika siku hizi 21, wiki hizi mbili zilizobakia, hii net event ya Njombe 2026 iwe ufumbuzi wa maombi yao. Bwana, tunawaombea hawa watumishi wa umma, wale wenye changamoto mbalimbali, watendee mema, watendee ushindi, watendee baraka. Akiwapo mtumishi wa umma mgonjwa anayesikiliza mahubiri haya, anayesikiliza hii kurejea madhabahuni, kokote kule alipo, uponyaji wako uendane pamoja nao. Bwana, tunaombea watumishi wengine wote wa umma katika mkoa huu wa Njombe, wabarikiwe, watendewe mema, watendewe ushindi, iwe ni walimu, kada mbalimbali, wahasibu, mameneja. Bwana, kila mmoja kwa sekta yake katika umma wa Watanzania wakabarikiwe. Bwana, tunawaombea uteuzi. Wanaoteuliwa hawateuliwi kutoka mbinguni, wanateuliwa miongoni mwao. Yeyote anayetamani uteuzi na anajifungamanisha na madhabahu hii, mpatie, mpatie katika jina la Yesu. Na Bwana, siku fulani shuhuda ziandikwe ya kwamba Bwana ulitenda kwa utukufu wako. Hatusahau watu wenye mahitaji mbalimbali. Bwana, ukawabariki, wafanyie wema, wafanyie ushindi, wafanyie utukufu. Bwana, kila mmoja ambaye ana jambo lake, hata kama ulihusiana na utumishi wa umma, ana jambo lake tu na amekuja kwenye madhabahu leo kwa imani, sikia dua na maombi yake, kwani haya tumeomba katika jina la Kristo Yesu. Amen. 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 Watumishi wa umma, kabla mjarudi, msisahau kurudisha zaka na kutoa sadaka. Haleluya. Mwingine anasema, mchungaji, mbona ni kama unapalilia kitu fulani? Wachungaji wanakula madhabahuni. Hiyo inajulikana, wala sio swala la kubipu. Tunakula zaka na sadaka, na Bwana ametutenga rasmi kuzila kwa shukurani na unyenyekevu, na mkizileta mtabarikiwa, hamtabaki kama mlivyo. Yaani kama hauna hiyo tabia, mwambie Mungu kwenye madhabahu ya leo, nifundishe kurudisha. Tutajifunza siku nyingine nguvu ya kutoa katika maombi. Nimewakumbusha tu hilo. Bwana awabariki na ninawatakia mema. Usibanduke kwenye runinga yako. Mchungaji Baraka Sadoki Butoke anatujia tena leo na somo la pekee, tumaini lenye baraka. Endelea kubarikiwa kutokea hapa Njombe. Bwana akubariki.